Ni ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, mtazamaji wa Ayoma Media, tukuletea taarifa, habari na matukio kuelekea michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kuletea taarifa kuhusiana na maandalizi ya uwanja, lakini pia kile ambacho kinaendelea ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa mara baada ya mchezo mwisho wa tarehe 30 Young Africans alivyocheza hapa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kumbuka uwanja wa Benjamin Mkapa upo ndani ya marekebisho pamoja na vitu mbalimbali vinavyofanywa na serikali, lakini pia mamlaka mbalimbali kuhusiana na marekebisho ya uwanja huu kuelekea kwenye michuano mikubwa ya AFCON mwaka 2027. Lakini ukiachana na maboresho ya uwanja kuhusiana na michuano hiyo mikubwa ya AFCON, uwanja huu pia bado utaendelea kuwekwa katika mazingira mazuri na salama pia kuhusiana na michezo mbalimbali. Kumbuka michezo ya robo finali ilipigwa hapa kwenye ligi ya mabingwa Afrika, Young Africans na Simba walikiwasha hapa tarehe 29 na tarehe 30 ya mwezi uliopita. Lakini kwa hivi sasa tunavyozungumza hapa, tunazungumza kuelekea mchezo mwingine mkubwa, dabi kubwa barani Afrika, mchezo wa Simba dhidi ya Young Africans. Young Africans atakuwa mwenyeji katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na hivi sasa tunazungumza, imebakia siku moja tu kuelekea tarehe 20 ya mwezi wa 4, siku ya Jumamosi mwaka huu 2024. Kuhusiana na mchezo huo, tunauangazia uwanja wa Benjamin Mkapa, hali yake, lakini pia mazingira na mandhari ya uwanja kwa hivi sasa, ndani ya uwanja kile ambacho kinaendelea. Utatazama na kuishuhudia pitch ya Benjamin Mkapa namna ambavyo inavutia mpaka hivi sasa, lakini kubwa zaidi maandalizi mbalimbali yakiwa yanaendelea ndani ya uwanja huo. Ukitazama hali ya hewa ya Dar es Salaam kwa wiki hii ni nzuri, kwa maana kwamba kimvua kilikuwa kikinyesha, hiyo kupelekea pia pitch ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuwa nzuri, kijani ikiwa kimetawala, lakini pia ya kuvutia zaidi. Kubwa ni kurahisisha mazingira na mandhari mazuri ya uwanja huu kwenda kupigwa kwa kipute hicho cha dabi ya Kariakoo, Young Africans atakapokuja kumkaribisha Simba Sports katika uwanja huu siku ya Jumamosi majira saa 11 kamili za jioni. Tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kurekebishwa na kuboreshwa ndani ya uwanja huu. Tutazama pia raundi za pembeni hizi zikiwa tayari zimeanza kufumuliwa au kuondolewa na kuwekwa zile ambazo zitakuwa nzuri na za kupendeza zaidi. Tutazama namna ambavyo pia mafundi wa Kitanzania na baadhi ya mainjinia pia ambao sio wa Tanzania wakiwa hapa kuelekezana vitu mbalimbali, lakini pia kuendelea kuboresha uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Unachokitazama kwa sasa, hata pembeni kule pia utaona mafundi mbalimbali wakiendelea kuweka sawa uwanja huu wa Benjamin Mkapa katika maeneo mbalimbali ya uwanja huu. Kubwa ni hii dabi ya Kariakoo, lakini ukiachana na dabi ya Kariakoo, uwanja pia utaendelea kufanyiwa marekebisho na maboresho makubwa zaidi. Kumbuka tutakuwa nchi ambayo ita hosti michuano ile ya AFCON mwaka 2027. Kwa hiyo uwanja wetu mkubwa ni uwanja wa Benjamin Mkapa ambao kwa sasa ndio tupo nao. Chana na viwanja vile vingine ambavyo vitajengwa kule Arusha, Dodoma pamoja na vile ambavyo pia vitaboreshwa katika mikoa mbalimbali kwa ajili ya michuano hiyo ya AFCON. Kwa sasa tunaitazamia Benjamin Mkapa, uwanja ambao vingi vimefanyika, mechi nyingi kubwa zimechezwa hapa, mpaka fainali ya kombe la shirikisho Afrika ilichezwa hapa. Hii ndio picha ambayo watakutana timu mbili, Simba na Young Africans. Vijana 22 watakuwa hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Lakini pia kumbuka taa pia zilishabadilishwa, lakini pia unafahamu kuhusiana pia na majenereta ambayo yalishaletwa, hata ikitokea hitilafu ya umeme basi kila kitu kitakwenda sawa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kwa sasa utatazama namna ambavyo mazingira yanavyoendelea kuboreshwa, mandhari, pitch inavyowekwa sawa. Tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha hicho, lakini pia tukipata wasaa wa kumpata meneja kwa siku za hivi karibuni, atatueleza pia namna ambavyo wanaendelea kujiandaa vizuri kuhusiana na dabi ya Kariakoo, kuweka sawa mandhari, lakini pia usalama kwa wale ambao wataingia katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kwa sasa ni ripoti fupi tu kutokea Benjamin Mkapa, meneja akiwa amepata dharura kidogo, lakini amesema tuonyeshe Watanzania, wadau wa soka na wapenda michezo kile ambacho kinaendelea kuandaliwa hapa kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Mwenzangu ni Alhaji Zuberi Mputa, mimi naitwa Zaina Mohamed. Endelea kutazama kile ambacho kipo hapa Benjamin Mkapa, marekebisho mbalimbali yakiwa yanaendelea.